Somo nasema comment récupérer une destinée perdue. Namna gani mimi naweza kukomboa destiny tunaijua ambayo ilikuwa imeshapotea. Comment récupérer la destinée perdue. Destinée tumeifundisha mara nyingi, lakini ni maisha mazuri yenye Mungu alikuumbiaka. C'est ça la destinée. Nirudilie, maisha mazuri yenye Mungu ameumbia mwanadamu. Unaweza kuwa haujaiona leo, lakini acha tu nikwambie kama Mungu, hakuna hata mwanadamu mwenye Mungu aliumbiaka maisha mabaya. Aucune personne sur cette terre. Kuna watu wanasema ukiona unapitia umaskini, kukataliwa, c'est ça la volonté de Dieu. C'est faux, archi faux. Maisha mazuri maana yake nini? Ndani ya maisha mazuri hamna neno kuvumilia. Wakianza sema mtu avumilie, maana yake haishi maisha mazuri. Wewe umeshasikia mtu anavumilia raha? Raha ni kuifurahia tu. Maisha mazuri ni kufanya utakalo, kuishi utakako, kwenda kwenye unataka kwenda na kukua na kitu ambacho unataka ukue nacho. Katika mawazo ya Mwenyezi Mungu hakuna hata mtu mmoja Mungu aliumbia maisha ya kuhangaika, maisha ya kulia, maisha ya kuwa locataire, maisha ya kukosa ndoa. Hata mtu mmoja hakuna. Kile Roho amenifunulia leo. Sasa acha kutia Mungu magumu yako vile ndio Mungu alitakaka vikue. Hakuna. Hakuna mtu mwenye Mungu ametengeneza, amemuumba ili aanze ona baraka za wengine lakini yeye asibarikiwe. Hakuna. Kwa tafsiri nyingine, hakuna mtu Mungu ameumba ili akufe. Bwana ametuumba ili tuwe na uzima wa, lakini si mwanadamu mwenyewe alikia na kifo. Hakuna mtu mwenye Mungu ameumba ili atoke mudunia akufe bila kuzaa, akufe bila kujenga, akufe bila kuolewa. Hakuna hata mtu mmoja. Jeremie chapitre 29 verset 11 anasema mawazo ninayo juu yenu ni mawazo, anasema maana nayajua mawazo ninayowaza kuwazia ninyi, asema Bwana. Ni mawazo ya nini? Ya amani, si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku za ujio wenu. Ndio mawazo ya Mungu. Basi unaona Mungu jua alipenda tu niko gisi niko hapa, haiko Mungu. Oh, unaona mie ambao hata niombe maisha yangu tu basi siwezi changer programme ya Mungu, haiko Mungu. Hakuna mzazi mwenye anazaa watoto ili wahangaike. Mzazi wote anazaa watoto akiwatangazia mema. Lakini leo kuna watoto barabarani wanaomba, wengine wanazunguka ni wezi, wengine wanakufa barabarani. Na hapa ndio kuko shida. Jambo la pili ndilo hili. Destiny yako ni kila maisha unayoishi inayokupa raha. C'est-à-dire inamfurahisha Mungu na wewe inakupatia nini?
Sasa tuulizane bila unafiki, wangapi wanafurahia maisha yao? Kuko maisha unaishi ambao ungelikuwa nafasi ya kwenda kuidepose, kama ushaidepose zamani. Wewe unafikiri tu kutokana na hii maisha watu wanaishi, ingelikuwa kuna njia ya kwenda mbinguni kwa sababu njia ya Kampala, njia ya Dubai, njia kama Mungu anapokea bageni kila asubuhi. Mtu anashtuka, mtu mwana anachomoka. Unakia fani nasema nakimbia bahari. Hakuna kifo, ni kupita tu na unaenda. Sasa njia ya kwenda hako ifo roho itoke mumwili na mwanadamu haiko tayari. Tunaangalia malgré ma problème tunasema Mungu niepushie kikombe hiki. Parce que njia iko compliquée. Destinée kwa tafsiri nyingine ni maisha ambao watu wakikutazama unawavutia. C'est-à-dire tu inspires les autres. Watu wanakuenvier. Watu wanasema ningelikuwa kata hivi. C'est-à-dire uko mudestine. Kuna mtu anaweza kuambia alishaomba miaka 5, 10, 6, lakini ukiona maisha yake mpaka unaogopa maombi na wewe unasema na mimi nisianze hii maisha. Nalisikia kufanana na huyu. Lakini wako watu ukiona mpaka unavutiwa, unaanza ingia hata kwenye maombi unasema Mungu nikuwe saa fulani. C'est-à-dire ule mtu iko mu destinée. Kuko mariage ya masentiment, kuko mariage ya pauvreté, kuko mariage ya mafausse prophétie, kuko mariage ya ignorance na kuko mariage ya destinée. Unaona tofauti sasa? Et dans la Bible, il y a les hommes ou les femmes de la destinée de quelqu'un. Kwa hiyo usiendelee kufurahia venye haviko. Juko na mhubiri mmoja alishafundisha anasema, furahi tu, furahi, furahi, furahi. Jitie moyo, jiumbie. Furaha bajiumbia kama haiko na haiko. Tusitiane moyo. Ile ni mahubiri. Changamuka. Unisa toka hapo unachangamuka changamuka, unafika kunyumba mwenye deni. Anakuambia ule Mungu mwe mnafuata kule ya kupatia franga yangu. Kisha anakutukania pastor wako. Tellement na huko na makolero unasema, "Umata unginitukana mimi usiguse ule ndakurukia, lipa franga ya watu." Tuache maisha ya kutaka kudanganya Mungu kama alishatenda na hayatenda. Acha niwaambie Mungu anatendaka. Hatuwezi bana Mungu hivi. Tulishaona Mungu anatosha mtu chini. Mtu mwenye hana mwanzo, hana mwisho. Angalia, kama leo tutatoka zero heure na urekipere destinée yako, ikala pale kwenye huko. Eske tunaelewana vizuri? Wangapi wako hapa wamefurahia maisha yao? Sio umwa alifaa hivi. No. No, sasa ye alikuwa nafikiri nasema wangapi wako wanafurahia kubakia hapa? Sasa mimi nasema maisha yao sana kumbuka. Anashusha mkono. Alafu mimi utakia niambia, oh njoo vile unaona furahi hata kama hauna kitu unashinda wapagani, usinidanganye. Kulala na kulamuka ni muujiza ndio, lakini mwizi nalilamuka, mlozi nalilamuka, mwenye kuna tesa watu nalilamuka. Tusisingizie Mungu. Mungu anatendaka miujiza. Na moi je dis miracle, utaona miujiza. Ukinipa amen, Bwana ataifanya. Ongeza amen zaidi ya jirani yako. Ni kweli kuna watu Mungu aliumba wakuwe nyuma ya wengine. Sawa? Kuna watu Mungu aliumba wakuwe chini ya wengine.
Kuna watu Mungu aliumba wafundishwe wengine. Kuna watu Mungu aliumba wafundishwe, lakini wote Mungu aliwaumbia maisha mazuri. Yusufu alikuwa nyuma ya Farao, lakini maisha yake ilikuwa hautakiwi kuangaliwa na jamaa yako, wanakutegemea lakini hauna kitu ya kuwapatia. Kama kungelikuwa fasi ya kuterekeza bufisi ene bamingi kama balishakaacha, paski hawezi kuwa fils aîné au fille aînée mwenye huko amezii kusaidia waloko yako. C'est par défaut ndio ulizaliwa wa kwanza, uliposha kuwa hata kubawiti. Lakini usikilize sasa, kijana mmoja akuja hapa tufanye mfano. Brother kuya. Na hii ni mfano mzuri sana, utaifanya na ndugu hapo. Uone jinsi shetani anatumikaka. Naingia kwa Biblia. Jina lako nani? Joseph. Joseph Mungu anamuumba mdunia, anamtupa, kisha Mungu anasema huyu ni ministre. Joseph par exemple ni millionnaire. Joseph atasaidia maelfu ya watu. Joseph Mungu anampatia maisha yake. Kisha Mungu anasema hivi, pour que afikie hivi vyote, Joseph inaomba siku moja akutanane na Apôtre Gabriel. Ni mfano tu. Donc Farao, si Joseph ule tu Biblia hawezi kuwa ministre kama utanana na nani? Si mna comprendre kama bu ministre ya Joseph kwa mikono ya nani? Ya Farao. C'est-à-dire Farao c'est lui l'homme de sa destinée. Il faut akutanane na Farao njoo ile baraka ifikie. Tunaelewana vizuri? Maana Mungu anapanga maisha yote ya Joseph. Joseph anazaliwa dans une famille très pauvre. Hakuna mwanzo na hakuna mwisho. Hakuna problème. Famille iko pauvre. Mais étoile yenye Joseph iko nayo ni étoile yenye itachangeaka famille mzima. Et d'ailleurs, kama Mungu anakupatia destinée ya kabambi, hakutumake mfamille riche. Hakutumake mfamille stable. Hakutumake mfamille neneza kila kitu. Anakutumaka mfamille ya maproblème sana, parce que Mungu anajua c'est au travers de toi que ta famille sera visitée. Donc usiregrete kuzaliwa mfamille yenye haina jina. Mungu anajua sababu. Huyu ndio Joseph. Sasa pamoja na hizi baraka zote Mungu aliumbia Joseph, anariske kupoteza destinée yake. Na njoo wa mingi biko hapa, 98% ya watu destinée yake ilipoteaka. Mais j'ai une bonne nouvelle. Kama utafata hii prédication vizuri, ile yenye ilipoteaka ile destinée, Mungu atairudisha mwaisha man. Sona kama watu wananisikia ni wachache sana. Kama ile destinée uliipotezaka mwaise man, kupitia hii jeudi miracle ya leo, je le déclare comme un homme de Dieu. Tu vas la récupérer au nom de Jésus-Christ. Joseph, ndatumika na wewe, kala pale. Ndatumika na wewe. Sasa mnisikilize kitu kikubwa hapa ambao kitatusaidia. Mtu mmoja akipata déception anasema c'était ça la volonté de Dieu. Na mtu anasema hawezi kuéchapper destin. Ile ni maneno yenye haiko mbiblia, ni vitu ya mapepo. Kitu inaweza kuwa yako na ubumbafu yako na kutosha kwa kile kitu. Yesu alikia kwa wana wa Israeli. Walifanya nini? Mkata. Neema ilikuwa yao. Walikataa neema. Neema ikatugeukia. Namna gani mwanadamu anapoteza destinée parce que hawezi récupérer bila kujua jinsi ulivyopoteza. Niende kidogo mwa écriture. Genèse chapitre 27. Mwanamke mwana anaitwa Rebeka.
Alikuwa sterile pendant 20 ans. Rebeka azalake. Kupitia maombi ya Isaki, Rebeka ana concevoir. Biblia inasema siku ya kwenda kuzaa, Rebeka anazala wa kwanza anaitwa Esau, mwili yake ilikuwa na manyoya. Wa pili anaitwa Jacob, mwili yake ilikuwa sa chupa. Tumbu moya, siku moya ya kuzaliwa, mapasa, lakini mwili haiko sawa sawa. Kanisa moya, mji moya, quartier moya, lakini neema haikuwake sawa sawa. Fils aîné ni nani? Esau. Esau njo mwenye iko na droit ya héritage. Esau anaanza komala. Biblia inasema baba yake anataka bariki Esau. Anamwambia, wende unitafutie chakula, leta, nitakubariki. Na Esau alijua nini? Ni kitu ambacho ni haki yake. Na babake akamwambia aseme chinja kondoo hapa. Hapana. Wende winda nyama. Na usikilize vizuri. Kwenda kuwinda nyama mpori ni kuweka maisha muriski. Swate ulumiwe na nyoka, swate utanaye na simba. Lakini Esau anasema kwa sababu tu ya destiny yangu, juu ya heritage yangu, hata wangenituma ku 100 km nifurahishe roho ya baba. Me nyuma yake kuteseka jinsi aliteseka, mama yake mzazi Rebeka akatrike, akadevie destinée na bénédiction ya Esau, akaipatia nani? Jacob. Biblia haimentionne kosa gani yenye Esau alifanyaka mama yake. Ni mtoto wake mwenye anajizalia, lakini anaharibisha destinée ya Esau. Esau alishateseka, banafabrike Esau wa bongo bongo, banatengeneza Yakobo wa bongo bongo, anageuka Esau na manyoya ya bongo bongo. Anasema nimekuja baba, nimekuletea. Baba anasema mbona unakuja upesi sana? Unakia haraka haraka sana. Anasema nyama haikukua mbali mzee, ni mwa hii pori ya karibu hapa. Basi acha nikubariki. Anaanza kumbariki, anasema ndugu zako watakutumikia. Anabariki, anabariki. Baada ya kubariki na alishashiba, mwenye alienda kupori anakuja na mchoko yote, anarudia. Anasema mzee, nimeshaivisha, nimefika. Na huyu mwenye alikuwa hapa. Attention. Kuna vitu mnakuwa mnafundisha, mnaomba, wanadamu hawezi geuza mpango wa Mungu, anaweza. Mtanipa sheria hapa. Ukizaliwa na mama mwenye anakuchukiaka, ukizaliwa na mlozi, anaweza bloquer mariage yako na haitafikaka. Destinée walio wengi ilianza haribika kupitia wale waliowazaa. Uliza jirani yako, mama yako ni nani? Lorsque les gens font les sacrifices, kule kuma uchawi, kuma pepo, kuma magie, wanapanaka kizazi ya tumbo yao. Anasema mimi niko na besoin mnipatie pesa, sawa, lakini sasa condition ni moja, ndazala ba garçon basome sana, lakini basifake kazi. Ndazala ba garçon wenye basisomake, lakini bakufie mpombe. Batakuwa bafie ya kiana, na hakuna mwenye ataolewaka. Vile vile Rebeka aliua maisha ya Esau. Vile vile maisha ya Esau inaharibika. Na wengi katikati yenu wanazunguka hapa, mko mnatembea mnahangaika, lakini katika ulimwengu wa kiroho kuko mtu mwenye alitrika ka destinée.
Aliharibisha mwelekeo, we haujue, na utaona ni mtu mulikuwa unapenda sana. Pengine wanaiharibisha mwa conscience, pengine wanaiharibisha mconscience, maisha yako yanaharibika. Tuko na ushuhuda nyingi ambazo sina muda. Moja anazaa bafi, lakini sasa wale bafie mu age ya 6 ans, condition baba yabo mzazi lazima baviole. 6 ans baba yabo mzazi anakuwa na baviole, ni vifie vizuri vizuri. Kisha unasikia ushuhuda aseme kuendelea kule mbele, oncle naye anabaviole. Sasa hivi bamwa wanaishi Goma, wengine biko quelque part, ukiwaona bote ni bazuri, hakuna mwenye alishakaolewa, wanazaliaka pale. Ndio maana kwamba nyumba masemene anapatwa kumoccuper msemene na mdéposer, parce que ni vile ilisemeka mjamaa. Bengine jamaa inawatilia esprit ya instabilité, afukuziwe kila kwa tafikaka na kwenye anataka pata amani lazima vita imuinukie na akimbie. Utaona tu mtu anajitosha tu mkanisa sai, amu ya mkosi yake, amu ya mfanyia kitu, anakuambia siko najisikia tena, nishaanza ona giza. Laana njoo ya kwanza inafukuzaka mtu kwenye atabarikiwa, na kuna mtu mwenye ana droit ya baraka. Kama baraka inatafika na kiaka na pression inafukuza mchafu yote mbele ya Mungu, na watu wanapata magumu. Hata kama tunaweza sema Esau alikuwa na conflit na Jacob, mais tukiingia mconnaissance kidogo, Esau alichukiaka mama yake sana. Mniambie, Biblia haimentionne kosa ya Esau alikoseaka mama yake. Hakuna mu Biblia kwenye Esau alimjibiaka mbaya. Acha nikwambie, wakuchukia yeye anakuchukiaka tu, au yamwambiaka kitu au yafanyaka kitu, lakini ana dévier destinée ya mtoto wake, anaipatia mwizi mmoja hivi anamuita Jacob. Na baba yake anaambia Jacob, jina yako na anasema Jacob, asema jina huko Esau, unasema Esau sawa, mimi niko nasikia sauti hii vraiment haiko kabisa ya Esau, ni ya Yakobo. Kakamdanganya, c'est papa, si mapasa. Mapasa inaongeaka tu sawa, mebaraka ikaenda. Wakati baba yake anaanza kubariki sasa Esau, sikiliza hapa. Esau akamwambia baba yake, manake ulikuwa na baraka moja tu, destiny iko yake mbili, inakuwa ngapi? Unaweza ishi maisha lakini haiko tena maisha yako ya kulala kulamuka, unakula mastrida, unalala unalamuka, haiko tena maisha yako. Aseme una baraka moja tu babangu, unibariki mimi nami. Manake papa, sikatale basi ndugu yangu abarikiwe, alishabarikiwa, na mie basi unibariki. Baba. Esau akapaza sauti yake akalia kwa machozi. Nini Esau yuko natafuta hapa? Iko na besoin ya récupérer destinée yenye iko perdu. Lakini sikia sasa verset 39 yake. Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia, penye manono ya nchi patakuwa makao yako. Nisikilize, penye umande wa mbingu unaotoka juu. Manake hautakuwa wa mkartie, wewe maisha yako ni ya kupori. 40 inasema nini? Kwa upanga wako wewe utaishi. Hapana kwa bike, hapana kwa vola. Kwa nini? Kwa upanga. Manake wewe kazi yako ni nini? Kulima. Nawe utamtumikia ndugu yako, na itapokuwa utakapoponyoka utavunja hii kogwa. Manake iye niko nakutia haiko baraka, niko nakutia la ni kogwa. Kule ku Israeli walikuwa wanatumia ng'ombe kulima shamba, ilikuwa nafungiwa lukitu mshingo. Sasa babake anamwambia kama utaponyoka unaweza ivunja. Donc c'est possible. Laana Mikoshi destinée yenye ilikuwa napotea, inawezekana uiponyoke na uivunje. Naitangaza juu ya hii madhabahu, kila mwenye iko hapa na akileta amen, na vile uko nasimama pale kwenye uko, laana yote walitiaka juu yako, nasema mwa hii jeudi miracle Bwana ataivunja. Nipe amen zaidi ya jirani yako. Kabla tutoke mwa hii jeudi miracle, kuna milango ya baraka inafunguka juu yako, na dunia itajua kwamba c'est possible de récupérer la destinée perdue. Let amen trois fois. Sema inawezekana. Sijue nani mwenye alitrikaka destinée yako, simujue. Mimi najua mwenye atarudisha destinée yako. Praise the mighty Lord. Njoo nakutana ulienda olewa mbunyumba yenye haungi ingiaka, parce que kuko tricage yenye Rebeka alifanyaka. Eske niko naeleweka? Niulize swali hivi. Eske ni Esau njo mwenye alipostulaka akuwe fils yene? Nani mwenye aliruhusu? Si ni Mungu? Nani mwenye anamnyang'anya naye? Si mwanadamu? Lakini angalia mambo tatu hapa ambayo itatusaidia. Kwa upanga wako utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapoponyoka utalivunja gogwa katika shingo lako. Na kamata neno kubwa hapa, utaishi kwa upanga. Esau akasikia colère. Biblia yangu inasema Esau akaangalia Jacobo akamwambia, baba akikufa takuua. Soma Biblia vizuri. Baba akikufa nitakuua. Mena pourquoi Esau aseme mama Rebeka kubia unanifanyizia ndakuua? Mimi anamwambia hivi mdogo yake, mama akikufa, baba akikufa ndakuua. Mtafsiri ingine, mama yangu haiko ndugu yangu. Mais wewe ndio tunazaliwa na wewe le même jour. Mama yako ndugu yako? Mbona usa mkomprendre vizuri? Mama yako ni wa familia yenu. Ta mama c'est une femme étrangère, haiko ndugu yako. Ye ni njia tu, ni mama yako. Ndugu yako ni ule mwenye alitamwambia mtafsiri ingine, ataka mera alikuinfluencer. Mais ndugu tuko nao mimi na wewe. Mtu asikudanganyaka sio walishawishi nikukosee, iko na semence ambayo ndani yake. Baba akikufa takuwa. Ile ilikuwa tu roho ya upendo. Mwanataka kuua yeye hango yake baba akufe. Akaangalia ka Jacob, mwanaume akasema mkichwa no, nikikala hapa kwa nyumba vitu itakuwa mbaya. Esau akafunga vyake vyote. Na mkichwa akayua vizuri, destiny ishafanya nini? Ishaenda. Kuikala tena hapa haina maana. Sitaki nirudishe kisasi ya mbaya. Biblia inasema akaenda fasi kunaitwa Seiri. Akakumbuka kenye baba yake alimwambiaka, kwa upanga wako utaishi. Mwanaume akaanza kazi, akatumia upanga. Apre miaka, Mungu naye ni wa neema, akarudishia Esau destiny yake. Esau akaoa mwanamke mzuri anaitwa Judith. Kisha Esau akajenga mji wa Seiri. Kisha Esau hakukuwa tena escort, akageuka chef mwenye iko na 400 escort wanamzunguka. Kumbe nyamu hiyo habari ya Esau. So nyie sasa mnahubiriaka, mnaishia kumlisoma. 400 escort wanazunguka Esau. Akakuwa tajiri mwenye hauwezi hesabia. Mtege masikio vizuri. Ikafikia kipindi Jacob kwenye alienda kwa Laban, Oh. Naye wakamulipa tricage. Ambia mwenzako endelea tu kusemana. Endelea kusemeana mabaya. Chochote apandacho mtu. Tunaelewana vizuri? Okay, mtege masikio mnifuate hapa. Eske mko tayari niongee? Acha ile verse kumeweka pale, mtege masikio. Akafanya miaka ngapi? 7. Ye peke njoo alipana declaration anasema mimi napenda Rachel sana. Natumika 7 years ili nipate Rachel. Akamwambia kweli unampenda kabisa. Miaka 7. Miaka 7 ilipoenea batampatia bibi yake kesho asubuhi. Anaanza échauffement. Bunakucha asubuhi, famille inapamba Rachel. Bien, Rachel anatakata. Et je pense Rachel anaanza laga. Anaangalia Lea, dada yangu. Na wewe Mungu basi akupatie na wewe wako dada na hii macho. Parce que Lea alikuwa na ile probleme ya macho. Na Biblia ina exagère nasema Rachel alikuwa belle de taille, belle de figure. Lakini nasema juu ya Lea alikuwa na macho dhaifu. Aba mentionner hata taille ya Lea. Donc baliangalia taille iko sa I, Lea alikuwa kama sa Y, sijue kama alikuwa sa O. Mungu akikuumba tu kisuko pale uko unajifurahia. Donc taille nayo na beauté nayo ni neema yenye Biblia inaweza mentionner. Mimi sio kama inaeleweka. Parce que shiba poro shida yetu ni bunafiki. Wanawake wote ni wasawa sawa. Tofauti iko. Urembo wa mtu ni ndani ya moyo, bongo. Urembo wa mtu ni foko na kalandre. Ile kitu inaitwa epave. Mimi nimeoa tabia. Tabia inabadilika lakini pua haibadiliki. Sasa unapaswa kuangalia vizuri mambo jinsi ilivyo. Mtadanganyika hapa. Wale wazee wa zamani waliwadanganya sana. Wanawake warembo wana kiburi. Kuko tu mwanamke ni sura mbaya na yuko na beauty. Sura mbaya, kinywa mbaya, kiburi mbaya, machafu mbaya. Sasa nye kama unaweza cheka lakini mtaregrete nyuma. Wewe unafikiri Jacob hakukuwa na akili? Jacob hakuonaka? Belle détail. Mesa Biblia ikaona isiambrie sana juu ya historia ya Lea, ikasema tumbo alikuwa na macho dhaifu. Siwezi uliza sana Musa juu ya kuongea kwa Lea, iko sala itakaa kwanza Lea. Mais Biblia iko wazi pale. Sasa Rachel deja anajua mariage yangu hii. Rachel mkichwa wake anajua leo mimi na bwanangu. Kwa kiatu buzee wa mafimbo buko na 5. Bulinda kwa Laban. Kabla ulikuwa bu 39. Buzee wetu wa makijiji kila mtu na paipo yake. Unakia unaambia Laban, hongera kwa mpango unao wa kuoesha binti yako, lakini hatukuruhusu upande mdogo na mkubwa iko, kwa sababu asili yetu, kutime yetu haipermetre mloko kwenda na mkubwa abakie. Laban anasema muko na sheria, wazee wa nini? Wanafika wanaambia Lea, vala. Ni vale, nenda vala haraka. Ale vala kila kitu cha mtu wa kuolewa. Kwa kutaka kwa kutokutaka unaolewa. Uko tayari? Lea anasema siwezi rater hiyo occasion. Niko tayari sana. Mungu ananisikia vizuri? Nani mwenye alichange destinée ya Esau? Si mama yake. Nani mwenye anachange destinée ya Jacob? Wazee wa mugini kutimu. Kuna watu destinée iliharibika juu ya wazazi wao, Na kuna watu wenye iliharibikaka juu ya wazee mwa ile village yenu ya Bilobilo, village ya Ondofia, village ya wapi kule kwenye ulizaliwaka mwa ile village kwe mama yako alizaliwa. Attention, basi badanganyi, bulozi iko. Nilikuwa mu revelation sana jana, leo niko mu connaissance. Hao ambao wananyang'anya Jacob asipate Rachel, haiko Mungu, ni wazee bale barafiki yake na mama yako, barafiki yake na baba yako. Unaona tu kitoto kinatoka mtumbo kia kiana, wivu inaanzia pale. Hii kitoto kitafika mbali kabisa. Kwenye kitofu yako ilitiliwaka bana ikamata. Njoo utahangaika mwa hii Goma. Nafika wakati unakuwa sasa molelewa na ukunywake. Huko unatembea unaangalia sasa mbuzi yenyewe iko mfuso. Unaona mbuzi iko mfuso. Haielewake iko munini. Ameonaka. Hai. Inashughulika niko naenda. Utakuwa unashuweka weka mbele za mfuko ya chemise banakuambia toka hapa. Hii haiko maisha yako. Bazee ya village. Quelle déception. Omwe mwingine akukule bwana, hapana ndugu yako. Tena omwe mloko yako basi, hapana mkubwa yako. Anakia tu ambia Rachel, unaweza nawa utoshitoshe ile malushungi yenye ulikuwa nayo, programu yako inaharibika. Rachel, nilifanya, wanasema kutime, asili ya kwetu hairuhusu mtu kama wewe kuingia mariage. Il y a des victimes ya makutime katikati yetu. Kuko ba victime ya masheria ya jamaa inasema huyu wa hivi huyu hataenda kafasi. Njoo ukilota uko tu ile village. Ukilota uko tu mkale kanyumba kenu kwa ofisi. Ukilota tu uko tu ile ma mentalite tu ya busenzi mkichwa. Bwana anakuyaka na pression anakusupa mpaka unasema semaine prochaine mimi naoleo. Megisi ataenda. Unaanza mwite kwa nakuuliza c'est qui encore? Unashika watu mihali. Kumbe kuna watu walishaka bashatrike kwa Kiswahili ya mzuri. Si ayua Rachel alivalaka ae ile siku Rachel alionaka Lea ae si ayuaka. Et je pense ça alikuwa anafuata Laban baba yake, papa unaitika sasa haiko mimi. Ni bazee ya mumugini njoo na siwezi vunja sheria juu yako Rachel. Ikala pale Bwana atakuyaka. Angalia, roho ya mtu napendaka umoya. Basi kudanganye, ukiona mtu anaanza penda 5 personnes, 20 personnes, manake ana tena ile diode ya kupenda, alishaharibika. Roho ya mtu inapendaka mtu huyu. Hata uone 20 personnes anakuwa sama sahani, viungu, kabati, hauone kitu. Rachel akasema mi wangu ni Jacob, sina mwingine. Jacob naye alikuwa ana prepare penalty. Lea anafika jamaa na yaza. Na wana valide bi. Mais ça match iliisha ndio anaangalia anasema iko pays vraiment. Ndio anamwambia wewe ndio unasema mimi ndio Lea. So uliitika hiyo ukimbia hivi asema ni kutime. Hii ni problème ya kutime na ifo na wewe iheshimie. Ah! Mais kulikuwa ingine occasion. Jacob akaenda réclamer akasema no papa, sikutumikaka juu ya mbona sawa kumitata Lea juu ya mere. Sikutumika juu ya mere, wewe kunipatia mere. Mimi nilitumika juu ya Rachel. Bibi yangu ase hatuwezi vunja. Ukikula baraka za watu juu ya mama yako, batakula zako juu ya bazee. Apandacho mtu. Mtu mbaya nishakwambia acha mabaya yake itapigana naye.
Jifunze muroho kutokuwa na hene na mwanadamu. Mtu akasema basi nifanye tena aeju ni récupérer Rachel. Bakamwambia miaka 7 ingine inakuwa ngapi? 14 ans. Pourquoi? Parce que ça alitumaka kaka yako aende atafute manyama ya mporo lunaka nataka wia. Oro ilikuwa ama air. Ukapenda vya mkartie vya mbio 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 mbio. Mungu akatamu retresia mrudishe mu vitesse ya kuenea, amwambie 14 ans. Akafanya ingine 14 ans et 7 ans. Basi Mungu akamsaidia akapata Rachel. C'est possible kumbe kurécupérer destinée yenye ilikuwa perdue. Parce que kulikuwa option yenye ilikuwa inasema ukifanya tena hivi unaweza mpata. Na ndio message yetu. Geukia trois personnes waambie c'est possible kurécupérer. Qui sont d'accord avec moi? Ok. Wa kwanza sienda siamaliza kwenye na kufikisha. Mwenye ana récupérer destinée hapa nitege masikio. Tunaona Esau na tunaona nani? Jacob. Mais unitege masikio vizuri. Jacob, Esau alimwambia yeye atakuwa mtumwa wa ndugu zake, esclave de son frère. Mais mwanaume akasema, baba aliniambia kwa upanga wangu nitaishi. Akapambana mpaka kuwa na kondoo zenye hazina, ngamia zenye hazina. Angalia, malgré malédiction ya baba yako, ya mama yako, kama uko na upanga tu. Ndio pale Paulo anasema kwa Efeso, shikeni upanga kama neno la Mungu. Mwenye iko na upanga anaweza lima njia na atapita. Anaweza lima shamba na atakula. Anaweza kata kichwa maadui na ataishi. Siseme kimwili, naongea kiroho. Sasa unisikilize vizuri hapa. Esau anainuka na anainuliwa sana kushinda Jacob. Kunakuwa njia ya Jacob akimbie Laban. Oh, un seul chemin obligé ni kupita njia ya nani? Munitege masikio muone kitu hapa. Kwa nini Jacob asipite kwa njia ingine, apite tu kwa njia ya nani? Hakuna njia. Iko sawa, njia ya kwenda Ijwi ni wapi? Si ni mulaki tu. Ni kwa mubaya menjo. Ukisikia bisi naenda Ijwi, usiingie mwa ile. Ukomprendre tu kama kifo yangu natanzia hapa. Parce que njia mwene ya kwenda wapi? Mumai. Sasa hauwezi enda utoke pale uende kurudie kwa nchi yako kama haupite kwa na Esau njo Seiri. Et pour les Juifs, wakati walikuwa Egypte, abawezi ingia Kana kama tena wapite kwa Esau Seiri. Soma Deutéronome chapitre 2 utaona walizunguka mlima gani? Ni mlima ya nani? Ya Esau. Kwa nini Mungu iko nasema Jacob apitie pale tu? Niko natambia mtu wa imani. Kama kuna mtu mwenye alikutendeaka mabaya mdunia, Mungu anakutiaka mbele yake comme passage obligé yenye aitiki akatale, atakutanaka na we un jour. Ungenipa amen, Bwana angeifanya juu yako. Et je le déclare comme un homme de Dieu. Siku mutakutanaka naye hata kuwaka gisi alikuwaka, na wewe utakuwaka juu tena zaidi ya kawaida. Sema niko passage obligé ya adui yangu. Nasema alikusarau hapa, memubiro ya heshima atakukutana pale. Alikusarau hapa, me kwenye watu wako na pana makazi, wewe njoo utakuwa pale. Mungu akupe neema magharibi ya leo, ipokee hii. Yule anayeamini aipokee katika jina la Yesu. Juu ya nini Mungu anafanyaka hivi? Juu ya nini? Geukia deux personnes mwambie usinifanyie mabaya, utanikutana nafasi moja. Wataanza kusalimu na maya haya. Oh, na comprendre ile siku. Wewe njoo wako ni comprendraka. Mais si ukuwa naongea vile, nilitaka njoo sema, unaambia no, nilishaka. Hata ndugu zake na Yusufu wanamuuzisha un jour.
Batakutana naye tena, hata kuwa ule ule Yusufu, atakuwa Safnet Panea, atakuwa mwenye iko na pana chakula. Angalia, mwenye aliona faiblesse yako ataona réussite yako. Vous savez, nous tuko na watu wanatuzunguka, iko sirke wanatuyua sana. Huyu dada huyu kuolewa yake mimi namumaîtriser, hawezi jua mtu mwenye Mungu aliitaka. Aseme sasa yuko anaenda tu, tuko pamoja. Jacob iko na bibi yake ine, juka kaze nako kalikuwa na ile mashida. Alikuwa na mwanamke mbili, mmoja anaitwa Rachel, mwingine anaitwa Lea, na wakamwongezea nyingine nyongezo mbili, Zilpa na Bila. Walimwambia tu kamata na haba nabo, akabangalia kasabaniza tu ni mkundi haina shida. Na kajiarrange hakuna zalazala nabo. Me kwenye roho yake iko wapi? Ni kwa nani? Kwa Rachel. Na asha zala utoto wake balikuwa au moins 37 38 personnes. Mais sasa sikia, njoo sasa yuko wanaenda na watumishi yao ya makazi kufika mbele, Biblia inasema Jacob akainua macho juu. Soma pale vizuri. Hii ni Mwanzo sura ngapi? Yakobo akainua macho yake akaona, na tazama, Esau anakuja na watu 400. Akainua nini? Adui yako jua kuone, hata angalia hivi. Mimi natangaza atainua macho, paske hautakuwaka chini, utakuwaka. Siku ya mariage ya mtu muya kuoa mfupi, sio kama inaeleweka. Siku ya ndoa ya mtu muya hakuwake mfupi, anakuwa mrefu kushinda watu yote. Hata kwesa lino na kisha tupanda hapa, mnakuwa na besoin mfanye hivi. Joyce, watu watafanya. Gari yako iko napita, adui anafanya hivi. Adui anasema ha, aligusa dawa ya nguvu. Haiko vya dawa. Nasema watainua macho. Narudilia, watainua macho. Hawawezi inua macho na uko ku position basi. Kuinua macho maana yake uko wapi? Oh my God, mtu mwenye alikuwa analainiwa, Mungu ampandishe juu leo. Nipe amen mara tatu, Bwana ailete kwako. Weka mikono juu, sema watainua macho. Hautajenga nyumba ya niveau moya, ni niveau 5 mpaka adui yako atainua. Leo uko napita, wanakuona, wanakupandisha, wanakusula, wanakuona ufai. Mais dans 2 ans, dans cette église, maadui yako biko obligé wainue. Na niko na amen zaidi ya ndugu yake hapo. Na sana inua macho, anaona nani? Na watu wangapi? Wangapi? Unaambia mtu mwenye anagere 400 personnes, déjà c'est un homme entreprise. Haiko tena mtu wa kawaida. Sikia sasa. Aseme akagawanya watu wake, ule Jacob akaweka wawili wawili hapa, wengine hapa. Okay, verset 2 inasema nini? Akaweka hao vichakasi na wana mbele. Verset 3 inasema nini? Akapita mbele, akainama mpaka chini mara ngapi? Mara 7. Nani mwanainama chini? Yakobo mbele ya nani? Sasa unaweza yeye inamia mtu malainio. Manake wewe ndio ulifanya nini? Mwenye alikuiba atainama mbele yako. Mwenye alikudharau atainama mbele yako. Na hata inama mara moja, atainama. Na niko na amen zaidi ya ndugu yake. Yeah! Naona watu waliokudharau wanatoka wakitembea na magoti. Anainama mara ngapi? Haiko yeye peke. Shuka chini. Anapiga magoti ye, kisha Esau akakuja mbio, akamkumbatia, akamwangukia shingoni, akambusu, nao wakalia. Mwenye alikuwa na mawazo ya kumtendea mabaya, Mesa alimuona, akasikia roho ya upendo juu yake, akasikia huruma juu yake, Akamkumbatia. Mroho mwingine akamwambia, ile mabaya ulinifanyiziaka Mungu ashanilipa mazuri zamani. Siwezi rudisha mabaya ikurudilie tena. Twende tena wapi? Na hapa ndiko kuna neno la uzima. Mena kinanibariki ni kwamba watu wanasema kila siku, oh, Yakobo ni mfano wa Yesu. No, mfano ya Yesu ni Esau. Ambia ndugu yako mwalimu ataongea. Sema mfano ya Yesu ni nani? Rudilia, sema ni Esau. Vous savez pourquoi? Parce que Yesu anasema wengi watakuja kwa jina langu. Oro Jacob alienda kwa jina la nani? Watavaa ngozi la kondoo. Jacob alifanyaka nini? Tena maandiko nasema kila goti itakunjwa. Na ile siku goti ilifanya nini? Tena maandiko nasema kwa upanga wako utaishi. Na Yesu yeye peke njo neno na ndani yake mna uzima. Kama kuna watu waliishi na magie, toi tu vivras par l'épée, par la parole. Praise the mighty Lord. Ni bile venye vililainiwaka njo venye Mungu anatokeaka ndani, njo mwenye heshima inatokeaka. Ni wale waliokatishwa tamaa ndio baraka zao zinafikiaka ndani. Bien sûr nous sommes faibles, mais il y a la grâce de Dieu sur nous. Et lorsque la grâce parle, la loi est muette. Sheria ya jamaa hataendelea, hatafanya hiki. Watu njo walisema. Magharibi ya leo Mungu iko na signer signature ya elevation yako. Praise the mighty Lord. Weka mkono juu, sema watainua macho. Vitu venye vilizaraulika Mungu anaenda bivalorize. Ulipata hii kazi ya wewe papa na ukusomaka, mwambie kosa haiko yangu. Mbingu tu ilisinye ikasema initoshe mwa hii zarau na inipe heshima. Ikaa chini. Nani iko na amen zaidi ya mwenzake? Jambo la kwanza lina changer destinée yetu ni kule tulizaliwa, sawa? Jambo la pili ni wazee. La troisième des choses qui change nos destinées, ça c'est très profond, ni magonjwa ya kiroho. La maladie spirituelle. Magonjwa ya kiroho. Magonjwa ya kiroho iko na aina nyingi. Par exemple, kuelewa Mungu vibaya. Kuelewa Mungu vibaya. La confusion sur la parole. Ukielewa Mungu vibaya, unaweza geuza kila mtu adui yako. Parce que wewe utakuwa sûr que byako njo vya kweli. Kumbe ulielewaka Mungu vibaya. Confusion spirituelle, maladie spirituelle inaweza kufanya unakuwa saa mwenye uko na macho ya kiroho, kumbe uko pumbafu. Unafika fasi unasema nimeona vyote, kumbe uko pumbafu. Na kwenye unabarikiwa banakufukuza pale. Wewe unawaza uko mzima, kumbe uko na maladie spirituelle. Unalotaka hata ndoto 30 mu usiku moja, hata 30 papa papa papa. Unawaza uko mzima, namo ulikuwa unasalimia mardi, après kulota usiku hautamsalimiaka tena. Nalamuka asubuhi jambo sasa, nyoka. Bwana alishasema. Utaona mwingine hata makuple, mwanamke alilota bwana mbaya, bwana atamgusa, gusa mamako, ile kulota na mama usiku. Unaelewa? Utawaza uko mzima, kumbe uko na maladie spirituelle. Maladie spirituelle inaweza fanya unafanya fujo muibada, watu wanafikiri kuna roho, kumbe uko mgonjwa. Sisi tulikuwa na umoja, tunamwambia ikala, tunataka ubiri. Anasema mwanzo mpaka mwisho wa ibada roho ashanikataza sitaikalaka.
Tukiingia mu veillée de 20h à l'aube, mtu iko hivi. Tunafika 4h, pumuzika sema. Tukawaza na tushinda dimension, kumbe ni fou. Hivi niko nakwambia ni mwenda wazimu, kichwa yake haiko. Maladie spirituelle njo inafanyaka mtu anaishi ma désordre hata presence ya Mungu yenye hautaelewa. Unakosa huyu mtu ni kujazwa. Ye peke iko na lugha haina interpretation. Rashe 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 rashe. Akifanya nini? Njo mko naona kuma YouTube mtu anajideklare kusema ye njo Yesu. Umwana Nairobi alijiita Yesu. Nairobi bahati yake mubaya, watu wakamwambia hivi Pasaka na enea ifo utundikwe. Si alikimbilia kwa polisi. Tunaenda ubiri kule Baraka ngambo ya Ubembe kule. Na mtumishi wa Mungu Josaphat. Wananiambia kuko Mungu mwa hii quartier. Mungu. Naambia sitatoka hapa kama siendi. Na washa gari. Tunapanda mkale kapori. Banatia bleu blanc. Marangi kwa manyumba wa mamjanja kule kwa Bulongo. Tunafika. Mimi nasema hapa njoo pasi mbinguni. Mala omo ugonjwe bingine. Me ukigonjwa kiroho, destiny yako inaharibika. Unaweza fikiri mzaa. Tunafika tunaikala, kuna kia buzee kama ungapi pale? Mimi nauliza Mungu iko wapi? Asi alienda Uvira. Mimi naambia kufani na senda tunziwe kuna kilondo. Mimi naambia mko bangapi basi tulikuwa wazee 24 memua shakufa. Tuko 23. Mimi naambia nani mwiko hapa? Si hapa kuko sasa bibi ya Mungu iko na baine. Bibi yake njoo balibakia hapa. Nikamwambia hapa ni wapi? Asi mbinguni. Asi aone kahewa. Nikamwambia yule mzee acha blagi. Na wakanambia se mwenye anawatukanaka anakufaka le même jour. Na c'est vrai kuna mtu aliwatukana na akakufa. Bakasahau kwamba kuko watu kuna esprit supérieur. Nikawatukania mwa ile mbingu yabo. Nikamwambia mimi nakiafanya mkutano huu. Balitomboka. Utaona mimi sitaona. Tukashuka na gari. Na wanamwamini sana. Koma watu wanaweza amini mwenda wazimu wa vile la maladie spirituelle. Nikaanza ubiri pale. Oh, bataniua usiku. Bataua nani usiku? Niko na kula ile mikeke. Tandiko utaua simba. Bale bafuasi yabo wakaanza kuya kukilte. Saa maombezi banaanguka na mapepo bakabatiziwa. Jusqu'à ce que nikamaliza mkutano. Mpaka leo si yakufaka, mais ule Mungu alikufa nyuma yangu. Akufaka? Mpaka leo alikufaka nyuma yangu. Mais batu wanamwamini, inaitwa maladie. Bengine anakuambia mimi roho aliniambia nitawe. Na nianze tembea na fimbo na manguo sa parapluie. Njoo namsalimia jambo. Mwanadamu. Mwanadamu umeamuka. Bado unajiuliza, umere mimi na muyu ananiita mwanadamu. Ye ni nani? Mama karibu kumeza. Mimi sikule na watu. Mikono yao imeoza. Tena mnakiangalia ni mshakazi wa nchoko. Ni example tu. Maladie spirituelle. Nishona mwingine na gonjwa ukimsalimia anarudisha mkono. Jambo mama. Nisikufe na nabii mzee. Bwana amenikataza. Ana ufunuo. Na sasa kuko bavile bana yalo makanisa bagonjwa. Akifika mkanisa anafanya mapua yulu saa imbwa. Maovu inanuka. Yeye asikia yake maovu yake, mea wengine maovu. Na anawazaka yenjo iko mu na hakuna kwenye ataikalaka parce que c'est une personne malade. Tulipatia umoya aongoze mu 2003 kule Manono, kumbe ishagonjwa magonjwa ya kiroho. Tunampatia moja. Ndio maana hivi tuwapatia watu washuhudie au waongozi. Fomu hiyo kama kichwa yake iko hai. Akapanda tu kwa madhabahu akabata microphone. Bonjour.
Bonjour tout le monde. Bonjour, kisha akasema bonjour mes enfants. Tena mselpa. Watu wakasema mwenda wazimu wapi huyu? Njoo kwenda kumfuata pale kumtosha. Antamwambia, huna uwezo wa kunigusa. Ni Bwana wa majeshi. Naambia 20 media iko Bwana. Huyu ni bibi. Mpaka sasa niko nakwambia na ni mwenda wazimu tu. Mebazimu yake haiko ya mkartiri, mchumba ya maombi hatokaki. Donc depuis 2003 mpaka leo 2023 iko mchumba ya maombi, aishakauka saa muti me ni mwenda wazimu. La maladie spirituelle. Kujua maekritiri mubaya. Attention. Mtu mwenye anaweza kuchonganisha na kwenye ungibarikiwaka iko hata pre kukuua. Baraka ya mtu inatembea na kitu inaitwa reputation ya mtu. Maana mtu mwenye anaharibisha reputation yako anaweza kuua. Sikuwa na confiance na. Ya kwanza itafanya upate destinée yako ni prise de conscience. Ya pili ni kukatala ile maisha yenye uko nayo. Tu seras esclave de ton fils, de ton frère. Esau akasema moro, jamais. Je dois me battre pour ma vie. Kuko maisha yenye upashwe itika. Mtoto wa kwanza ulizaliwa nyumba ya kupanga, mtoto wa pili nyumba ya kupanga, mtoto wa tatu, mtoto wa nne, wa tano njoo ule, wa sita, wa saba nyumba ya kupanga, wa munane nyumba ya kupanga. Na unaitika unaendelea kuzala. Tufanye haya bana kuya, bana kuya peke. Unaweza cheka. Mais ça fait trop mal. Mungu jana waleta Mungu. Haikuwenjo una nani? Unaitika maisha ya ukomalia kwa ndugu yako. Maisha ya kulombalomba. Unabakilia distraction ya ovyo, WhatsApp, TikTok, vitu gani? Mwenye TikTok alishashiba. Mwenye WhatsApp ni milliardaire. Ni ba pauvre ndio biko distrait. Katala maisha yenye shetani anakompose. Sina ta besoin leo tufanze maombezi hapa. Niko na besoin ile kichwa itoke hapa, ilishafunguka. Ikifunguka tu maisha yako yanapona. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Alléluia. Ambia mwenzako usiitike ile vie yenye balisha kuimpose. Est-ce que mnaona Biblia Jacob akasema vile mnaniletea basi Lea, bo? Lea jikalia yako hapa, Rachel tafuta mwingine. Aliitika? No, alisema no. Ile ni nyie mnasema. Mais moi mon choix c'est Rachel. Donc usiitike imposition yenye balozi balisha kuimpose. Pambana mpaka upate maisha yako. Na ile inawezekana. La troisième des choses, il faut changer ta prière ou ta requête. Ne prie pas pour avoir quelque chose, mais il faut prier pour trouver la révélation de ta vie. You must pray to discover the true revelation about your life. Ikala fasi moja mwambie Mungu, nifunulie maisha, nijue destiny yangu. Acha kuombea nyumba, acha kuombea magari. Ukishajua destiny yako, unaifataka. Niko naeleweka? Tajitapia diplôme, tajitapia licence, tajitapia makazi ya zamani. Moi, j'ai travaillé. Et d'ailleurs, j'ai sorti avec les ministres, les gouverneurs, malheureux. Bale bote kukupenda. Donc, ulikuwa étoile yenye ulikuwa nayo ya mzuri zaidi. Mais pourquoi ikufalie ile étoile? Uko na problème très sérieux. Kuko wakati ya kutoka tu kunyumba unasema nahamia mkanisa.
7 jours, Mungu aniambie maisha yangu. Sitaombea viatu, sitaombea magari, Mungu aniambie maisha yangu. Na mimi naambia Mungu anasemaka, niite nitaitika, nitakuonesha mambo makubwa usiyoyafahamu. Utaona huko naomba tu, Mungu anakurévéler maisha yako. Mkinifuata, moi je ne change pas les exemples. Mimi napatiaka mifano zile zile miaka na miaka. Parce que mhubiri wa bongo anakiana mifano ya bongo. Mimi nikikwambia mfano ya diza, tena ndairudilia vile vile. Garçon licencié kwa naomba hapatake kazi. 7 ans ya chômage na ubiri mkanisa yao. Anaingia prayer ya 3 jours. Mungu anamfunulia mbuzi na fungwa kulukamba. Mungu anamwambia wewe njoo mbuzi kulukamba. Wende fungula ile mbuzi. Anaifungula, anapata kazi kwa Aser. Kwenda ku village kuangalia oncle. Oncle anamwambia nani mwenye alifungula mbuzi yangu kulukamba? Kumbe oncle ndio alimtia kulukamba. Mko hapa, uko tuna shida ya maquillage, makeup, machafu na kwa sema tomate. Hauyu hata kama kioo haiwezi révéler maisha yako. Entre dans la profondeur. Pastor Olivier kuna baombesha. Njoo vile mkeme. Wako napiga mikono sama yenyewe. Unataka supa Yesu. Angalia. Hawezi kuwa na ile mapepo na uko nalimbua maombi. Trop c'est trop. Kuna wakati maisha lazima ibadilike. Hii 21 jours haitakatika. Priez pour avoir quoi? La révélation. Et la quatrième des choses, ne soyez pas prêts ou prête d'abandonner. Usikuwake tayari kuacha au kuachiana. Au moins hauna révélation. Mais kama uko na révélation ya kitu fulani, pambana. Bya mzuri byote binapiganiwaka. Sipendaki yangu maneno mi. Mimi naacha ya kusambasa utakoma. Dunia ya leo ni ya kupambana. La cinquième des choses, jikaze ukuwe na epuka kila neno walisemaka utakuwaka. Atakufaka bila kuuza nyumba, anza kese leo. Jenga mpaka adui yako afezereke. Alishajenga? Ah, makuta ya deni anakoma. Paske mtu mwana kuchukiaka vya kukosa abisemake, memuro yake anatesekaka.